Official launching na hatimaye tuna Ceci hapa mbele yetu, na bila kupoteza muda namleta kwenu Cecilia kwa ajili ya introduction fupi kuhusiana na uzinduzi huu wa Ceci Beauty Makeup. Karibu sana. Tumia Kiswahili cha kueleweka kabisa. Najua unajua unaongea sana Kiingereza rafiki yangu. Kiswahili.
Anyways, okay. So kwanza kabisa naitwa Ceci, mnanijua. Namshukuru. Usicheke. Anyway, so cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzuri kama hii ya leo.
Sauti.
Pili, okay. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku muhimu sana ya leo. Pili, ningependa kuwashukuru wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki zangu wote mliopo hapa leo. Tatu, ningependa kumshukuru mume wangu, ila bahati mbaya hayupo kwa sababu ya emergency ndogo ndogo zime happen, kwa sababu ameenda amepata dharura kidogo, so yuko nje ya Dar es Salaam. Tatu, ningependa kuambia kitu kuhusu my makeup studio. Imekuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu sana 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 sana, lakini namshukuru Mungu kwa juhudi zangu na uvumilivu wangu. Je, sogea kidogo. Kwa juhudi zangu na uvumilivu wangu, siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo napenda kumshukuru mume wangu kushirikiana na mimi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Ningependa pia kujishukuru mimi mwenyewe kuweza kufika hapa. Pili, ningependa kushukuru kamati yangu akiwemo Test Chocolate, Nasma, Twali sijui yuko wapi, Mungu wangu, njoo mbele. Yule kule huko nyuma. And start wanne ni Eddie Makeup Studio. So I'm so happy. Nisiongee sana jamani. We have a lot to do.
Sure.
Yeah.
Ladies and gentlemen, siku ya uzinduzi wa Ceci Makeup Studio tunao watu mbalimbali maarufu. Nikianza upande wangu wa kulia ni Barnaba Classic. Ladies and gentlemen, say hello to Barnaba.
Hello everyone, I'm here.
Hello.
Yes, amekuja na warembo wazuri kabisa.
Sasa mnaenda wapi mwanangu?
Say hello to. Upande wangu kushoto tunaye the most beautiful lady from Wasafi Media, Alia.
Let's present.
Wapi the most Tanzanian queen beautiful, anaitwa Tess Chocolate.
Wewe.
Say hello to the team of Ceci Makeup Studio.
Hello. Hi.
The most beautiful lady there. Say hello.
Hi.
Yes, tunao watu wengi ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu wa Ceci Makeup Studio. Kuna mtu mwingine pale anaitwa Sasha Collection. Tunao warembo, kuna piskali za kutosha pale zimekaa. Tuna super models kama Maria na wengine wote kibao. By the way, you are all most welcome na nyinyi wote ni wa thamani kubwa sana katika siku hii ya leo. Pasipokuwa na uwepo wako, maybe tusingekuwa na usiku mzuri kama tulivyokuwa nao. Karibu sana, endelea kuenjoy usiku huu wa uzinduzi rasmi wa studio ambao ni most na ni modest ya Ceci Makeup Studio. Karibuni sana.
Asante.
So, kama jana kukaa my dear. Sasa hivi naomba the introduction. Kwa sasa hivi nataka utoe speech about your makeup studio service na vitu vingine.
So, kwanza kabisa ningependa kuongelea service ambazo tutakuwa tunazifanya kwenye saluni yetu inaitwa Ceci Makeup Studio. Tutakuwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni makeup ambao tutalemba mabibi harusi, yani mwanamke, yani watu tu wote wa jinsia ya kike, hata ya kiume pia ukitaka. Pili, tunafanya nails kama zangu. Yeah. Si ndio hivyo? Ndio hivyo.
Ah, okay. Ana kidogo unajua mrembo sana, anashindwa kujielezea, she's shy.
Shy.
Na ni natural, si ndio? Okay, fine. So Ceci Beauty Makeup tutakuwa tuna huduma zote za makeup kama unavyoona, kama unavyojua makeup, kuna makeup zote, pia kuna huduma za nails kama unavyoona. Kama unataka kutengeneza kucha nzuri kabisa, basi karibuni sana Ceci Beauty Makeup kwa sababu tupo kuwahudumia kwa yes.
Tupo kukupendezesha.
Kuwapendezesha muwe katika hali ile yani standard ya hali ya juu. Hataki uende ukatengeneza kucha leo, kesho au jioni inabanduka, utengeneza kucha sasa hivi baadaye inabanduka, which is hatukihitaji sana. Hataki upake makeup Hawajafika kwenye sherehe imeshuka. Tunatumia high quality products. Kwa hiyo tunategemea kuwa na warembo wazuri ambao wanapendezeshwa kupitia Ceci Beauty Makeup. Ladies and gentlemen, naomba nikaribishe team kwa ajili ya kuelezea kidogo kuhusiana na uzinduzi, I mean Ceci Makeup Studio. Kiongozwa na Tess pamoja na Edge. Wapi? Karibuni sana.
Eddie, Twali, Nasma, jamani wanakamati nawaomba hapa mbele muongee hata kidogo. Siwe naita. Okay.
Okay, ila hizi taa zinafanikisha. Okay, mimi napenda kwanza kabisa nimshukuru, eti nimshukuru. Jamani, nafanya kama ya kwangu. Napenda sana nimpongeze Ceci kwa alichokifanya, sio kidogo na sio watu wote wanaweza kufanya.
Thank you.
Pia ningependa niseme jamani, hii ni ofisi ya makeup, maharusi, wadada, una event, una photoshoot, yani kitu chochote umejisikia tu siku kudamshi, jamani, ukasnap nyumbani, karibuni. Ofisi iko Mikocheni, taja namba za simu maelekezo.
Namba
Okay, sisi kama kamati tuko wangapi? Tuko watano.
nikiwa na mimi.
Eh?
Mimi na mimi. Wow.
Wewe ni kamati. Tutamzawadia Ceci kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumsogeza na kumpa pole.
Thank you. I love you.
I love you too. Jamani, asanteni sana.
Huyu mtu anayekuja hapa mbele. Kwanza ni kaka yangu kuanzia mwaka 2010 na ngapi kaka?
12.
12. Can you imagine? Huyu ndo mtu wa kwanza mimi nakutana naye kwenye industry ya fashion. You know, I do modeling. Kwa hiyo akanipa moyo, akanikutanisha nao, akanipa connections anasema. Yes. Kwa hiyo yani I really appreciate him so much, so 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 much. Kwa hiyo kwa siku ya leo muhimu, naomba uongee maneno hata matatu yoyote hapo. Nakuja kangu. You're strong enough to talk.
Okay. Good evening, ladies and gentlemen.
Good evening.
Mimi naitwa Barnaba, mwanamuziki. Ceci ni dada yangu, mdogo wangu pia. Lakini leo mimi nimekuja hapa pia na baby. Tumekuja kumsupport. Lakini na kumbukumbu mwaka 2014 Ceci alinifuata akihitaji kufanya biashara.
Kamulika na tochi.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilimtia moyo, nilijaribu kumshawishi, kujaribu kumwambia kwamba ukipata hela wekeza kwenye sehemu zingine. As you know, wanawake mnakuwa mna matabaka tabaka tofauti na wanaume kidogo. Tofauti na sisi kidogo ma gentleman. Kwa hiyo nilimtia moyo kujaribu kumwambia jaribu. Tulienda mpaka town tukaingia huko tukatafuta mitumba, lakini maneno yangu mawili tu kusema all the best my sister and God bless you.
Kariakoo, imagine. Thank you. Sure.
Niko hapa na nimekuja hapa na watoto walioacha shule zao kufika hapa wanakupenda and I becoming kusupport wewe, lakini mimi we wish all the best kwenye biashara yako.
Asanteni sana, mimi nawapenda. Thank you.
Mwenyezi Mungu akujalie mema na mazuri na kila ulichokuwa umekionia basi kikatimie.
Amen.
Nawapenda sana guys, thank you so much.
Amen. We love you too.
Appreciate it.
Shemeji yangu na mzigo au kaka mkubwa?
Hamna, yeah, support yake kubwa sana sana sana. Yaani ukimtaja nasikia mwangu unafanya pap
We, watu na maaba.
sana. Wa kwanza mimi.
Wanasemaga wakiwa wadogo wana nguvu.
Sijui mnavyoona nyie ndio ipo hivyo.
Eh?
Nyie mnaonaje?
Bwana mchizi katoa anakuambia pa pa.
Kwa sababu sinajituma. Nataka kufanya, najituma kwenye kutafuta kidogo kitu.
Kwani nini?
Hata mume wangu kesho na kesho kutwa akikosa mimi naweza nika stop out.
Kwani mwanamke bora ni yupi shemeji yangu?
Mwanamke bora ni yule ambaye anajituma, anampenda mume wake, anamheshimu mume wake, anamshauri mume wake kwa sababu nobody is perfect. Sometimes tunakuwa na mume au boyfriend ana kitu lakini hajui jinsi ya kukitumia. Kwa hiyo mwanamke bora pia, mwanamke bora ni yule ambaye anaweza akamwambia mume wangu, you know what? This is like this, go this way, go this way, let's meet here.
Kabisa.
Yes.
Haikuna raia kwamba eti oh Lukamba kafata mtonyo.
Ah, wewe. Hivi nyie mnajua kwanza Lukamba anafanya kazi na Diamond Platnumz? Mnamchukulia poa yule mtu eh?
Tuchukue poa maana bosi wake naye mtu wa
Yes. Hapana bwana, sio kweli. Maneno tu ya watu. Yes.
Eti mimi nimeulizwa nje eti kuna dada mmoja nimemkuta analialia bwana kwa mtu kanichukulia mume wangu hivi wake wa kwanza unafeli vipi mpaka mwanaume anatafuta mke wa pili? Hebu nifundishe.
Mimi sijui. Sijui, ni better ungemuuliza mtu ambaye mtafutaji, ambaye anatafuta yule mtu wa pili au wa tatu au wa nne. Kwa mimi sijui, mimi nimetafutwa nikapatikana na ninaendelea kupatikana na yani oh my God. Yeah.
We, majungu yote ya Lokole ujali.
I don't care.
Sasa Lokole, kwa Lokole umemfanya nini jamani?
Sijui. Sijui nimemfanya nini. Lakini uweze mimi nikikutana naye tunacheka tu vizuri, ila nilishamwambia kuwa I didn't like what he did and it's not good at all. Kabisa. This is serious. Juma, I really respect you sana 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 sana. Sijawahi kukwambia kuhusu hichi kitu ila sikupenda ulichokifanya, lakini mi I just take it easy kwa sababu mume wangu alinikalisha chini akanielewesha, kwa sababu mume wangu he used to talk to him about what happened. I respect that, na ndio maana sijawahi kumvunjia heshima, sio na mimi niseme eti nifanye kitu fulani, but all in all I didn't like what he did. Yep.
Kabisa. Bwana shemeji.
Official Lukamba.
Hivi mashemshemu unaongeleaje mashemshemu?
Ah, nawapenda. Wewe huoni walivyoja hapa? Huyu anko wangu, huyu shemeji yangu na huyu mdogo wangu pia ni shemeji yangu. Ah, mdogo wa kaka wa mume wangu.
Na umetambulishwa.
Yes, of course.
Kama mke wa kwanza kutambulishwa.
I don't know. Kila mtu ametambulishwa kivyake. I don't know alitambulishwaje, lakini mimi nimetambulishwa the way I am. Cecy au Mrs. Lukamba. Na nawapenda sana mashemeji zangu na babangu pia au anko wangu.
We. Wewe.
Thank you.
Elekea kula keki hii, ninamkaribisha Cecy, lakini pia watakula watu wachache kwa kutuwakilisha. Hivyo basi kabla hajala keki, amini kabla hajalisha mtu yoyote keki, ana neno la kuongea. Namkaribisha Cecy kwa ajili ya neno lolote. Kevin.
Okay. Baby, you have to listen to me, okay? Yes. So, unaniona? Change. Okay, guys, I'm talking to my husband and he's here.
Kama umemficha mweke sasa aonekane mkubwa,
Mwege.
Ah.
amficha tena, ugeuze huku sasa,
Ehe. Huku mbele.
Mnamuona mumuone?
tushamuona, tushamzoom,
Haya, hatujamzoom bado. Au yamzoom? Namzoom na simu.
muona.
No. Okay. So guys, of course sitaki kupotezea muda, sina vitu vingi vya kuongea. Ila mimi mwenyewe.
I'm so happy and excited na nakwenda kuonyesha keki hii na imaanisha sana.
Punguza mziki kidogo.
And napenda to my husband for being with me,
Achana naye wewe, achana naye.
kwa kuwa na mimi siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Ni mtu ambaye sometimes kwa tunagombana kwa sababu ya hapa anachelewa kurudi nyumbani, nabishana labda nakuta niko busy na mafundi ananipigia simu naanza kugombeza au like naanza kumind. Havikuwa vitu vizuri, lakini kwa sababu yote nilikuwa napambana, mwisho wa siku itanisaidia mimi na yeye. So I'm so happy and I love you so much. My baby, hata kama hujanisikia lakini I love you too. Mwah, mwah, mwah. You wanna try my cake? I know.
Yaani baada ya kupita mtaa tatu.
Hadi kwenye
Eh.
Sasa ukimlisha kwenye simu atakula nani?
Hapo hapo. Nakula keki.
Yeah.
Mkuze hapo.
Oh, she's crying. Oh, that is so cute. Wait, I go there.
Actually, muda mrefu mageuza kabisa.
Mwambie sana.
Enda bembeleza.
Huyo mwenye taa huko huyo. Ah.
Okay. So, guys,
Try
so guys, now
pikicha.